Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa baad. Wapenzi watazamaji wa darsa letu hili la Yanabiul Maarifa, kwa maana ya kisima cha maarifa, kama ilivyo kawaida, tunaye Dr. Maulaya Sahibul Fakhama Dr. Sheikh Yusufu Mshindo Diwani. Leo yupo katika mwendelezo wa darasa letu wana kisima cha maarifa. Wote kwa ujumla tuwe mkao, tukae mkao mzuri, mkao wa kula, kwa sababu leo kuna mambo makubwa mno, na hasa hii ni mfumo ambao shekhe ameangalia akaona kwamba kwa kawaida ikiwa darasa zetu hizi zitakwenda kwa kufata kurasa moja baada ya nyingine kwa utaratibu ule wa kidarasani, watu huenda akachukua miaka mingi mno. Lakini katika mfumo wa ufundishaji wa shekhe ameandaa utaratibu mmoja maalum sana, yani ametengeneza silabasi moja matata, na hii na imani wewe utapata elimu kubwa mno kwa muda mfupi. Kama unavyoweza kusikia, kuna watu wanasoma elimu form 1 mpaka form 2 kwa mwaka mmoja, mtu anasoma form 3 mpaka form 4 kwa mwaka mmoja, yani miaka 2 mtu akamaliza mpaka form 4. Manake mfumo wa Sheikh Yusuf Diwani katika taaluma hii, wewe utajua sarfa, utajua balagha, utajua mantiki, utajua usul fiqhi, utajua hizi ulum alqurani kwa muda mfupi bila kufikiria. Maana kuna uwezekano mtu akawepo anafikiria, sasa hii fani hizo zote mpaka tumalize fani hii iingie fani hii miaka mingapi? Ni muda mfupi sana. Cha msingi ni wewe kufuatilia tu. Mfano leo hii katika darsa ambazo mi binafsi nimekuwa niko makini sana, na leo nahitaji kuona na wewe, je, uko makini? Ni hapa shekhe katika mfumo wa darsa siku ya leo ametuwekea aya hii, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Lakini hapa katika darsa la leo tunahitaji tumuone shekhe, na ni kipimo pia cha kujua shekhe anayetufundisha ana uwezo gani. Tunataka kupitia aya hii hapa tupate fani tatu. Aya hii shekhe leo ataichambua kwa fani ya sarfa, ataichambua kwa fani ya balagha, ataichambua kwa fani ya ulumu alqurani. Lakini anaweza akaenda zaidi, sababu fani ziko nyingi zinaingia hapa, anaweza akavuka zaidi, ni jukumu lake. Lakini tunataka tuone kwamba namna gani fani hizi zina maana katika Qur'ani. Nikwambie mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu, kuna watu wanahisi kwamba hizi fani ni kitu kingine, elimu hii haina mpango, lakini kumbe elimu hii, mwenye elimu hii ndio ana uwezo wa kufasiri Qur'ani vizuri, akawa tafsiri yake ikawa ni makubul, na mtu ambaye hana elimu hii, huyu anaweza kuwa na hasara kubwa sana. Kwa hiyo nikwambie mpenzi mtazamaji, kaa mkawakula hapa hapa, mimi nataka hapa kwenye hii inna a'tainaka al-kauthar, hapa ndo nataka nione majambo. Alafu na mimi nina maswali yangu, maana nimeangalia kuna vitu fulani fulani vimekaa hapo, nataka tuje tuangalie a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Tumezoea sisi wengi tunatafsiri tafsiri yetu kama hii, na mimi binafsi ndio tunajua hivyo kwamba inna, hakika ya sisi, atainaka, tumekupa ewe Muhammadi, kauthar, kheri nyingi, fasali, kwa ajili hiyo basi sali, lirabbika, kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje, chinja kichinjwa kwa ajili ya nani? Ya Mola wako. Kwa hiyo tafsiri hii ndo ambayo tuna tafsiri siku zote, inawezekana ikawa iko sahihi au haipo sahihi au inahitaji ziada au ina uchanganuaji wake. Kwa hiyo inshallah nataka shekhe kwanza akija hapa kwanza atuelekeze namna ya tafsiri hii ambayo tuna tafsiri, ndiyo tafsiri ambayo imetosheleza, imefidisha katika inna a'tainaka al-kauthar. Kumbuka tafsiri yangu mimi na wewe mwenyewe na wengineo tuna tafsiri hivi, inna a'tainaka al-kauthar, kwamba hakika sisi tumekupa ya Muhammad kheri nyingi, fasalli lirabbika wanhar, basi sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje nyama, chinja.
Kwa hiyo inshallah namkaribisha daktari hapa atuwekee sawa hapo. Fani zinaguswa muda huu, ni muda wa fani tu sasa. Hapa ni fani, mifani inamiminwa muda huu, na biaunillahi alkarim, khairi kubwa inakwenda kupatikana. Sayyid Dr. Sahib al-Fakhama Dr. Yusufu Mshindo Diwani, karibu. Ubao mkubwa sana huu ni wako, karibu utupe darasa hilo. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, leo pameteuliwa tufanye darsa na hasa katika kuitazama aya hizi zinazopatikana katika sura fupi zaidi ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna a'tainaka al-kauthara fasalli lirabbika wanhar inna shani'ak huwa al-abtar. Sasa tunatafsiri mara kadhaa, hakika sisi tumekupa ewe Bwana Mtume kheri nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Maneno haya sahihi na ni maneno mazuri na tafsiri iko sawasawa, lakini mimi nataka kidogo nijaribu kuivunjavunja hii aya, alafu mimi na wewe tuingie katika fani, alafu tuone umuhimu wa darsa letu hili katika chaneli yako bora ya Kisima cha Maarifa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna a'tainaka al-kauthara, hakika sisi tumekupa ewe Bwana Mtume kheri zilizokuwa nyingi. Hii ni fasiri ambayo tunayoitumia mara kadhaa katika hali za namna hiyo. Sasa neno a'taina, a'taina, a'taina ka, tumekupa wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, ili tutoe fasiri ambayo ilikuwa sahihi. Cha kwanza tunaanza kutazama mpangilio wa maneno. Tulisoma majuzi katika ilmu albalagha, katika masala ya balagha, tukasema mtu ili awe ni mtu mwenye balagha ni mtu ambaye bila shaka awe ni mwenye utaratibu uliokuwa bora wa kupangilia mufradati wal jumal, maana yake utaratibu wa maneno na sentensi ziwe zimekaa katika utaratibu wa hali ya aina yake. Sasa jambo la kwanza kabla hatujaanza kutafsiri, cha kwanza lazima kwanza tuangalie maneno yamekaaje. Haya maneno yatatupa maani iliyokuwa sahihi, na hapa tutaepukana na wale wenye kutoa tafsiri za usini baini, kwa sababu aya ni zile zile, hadithi ni zile zile, lakini ufahamu ndio huwa unatuletea shida majumbani kwetu na katika misikiti yetu, inakuja shida na hali za aina kadha. Sasa Bwana Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema a'tainaka, neno limekuja a'taina. Kwa watu wa fani ya sarfa wanasema a'taina aslul kalima, yani a'ta aslul kalima, atiya au ata, ata hadha fi'lu mu'tallu al-akhiri au mu'tallu lammi, ina mu'talu katika lamul kalima. Kitaalamu kwa watu wa sarfa, hii aini inaitwa ainul kalima, na hii te inaitwa fa, yani hii aini inaitwa faul kalima, ndiyo fe ya neno. Alafu hii te inaitwa ainul kalima, ndiyo aini ya neno lenyewe, na hiki kialful maksur kinaitwa lamul kalima, ndiyo lamu ya neno kitaalamu katika hali za namna hiyo. Lengo tuone tafsiri sahihi ya aya hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa inapokuja ata, tunasema hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi awwalihi alhamzatu lilikhraj Min halin ila hali fasara a'ata a'ata a'ata. Tunaposema hamzatu lil ikhraji min hali ila hali, ni hamza ambayo inayomtoa Bwana Mtume Muhammadin katika hali ya kuwa si mwenye kheri au katika hali ambayo alikuwa nayo duni, na kumfanya kuwa ni mtu mwenye hali ya hicho alichopewa katika kheri zilizokuwa nyingi kabisa. Kwa mazingira kama hayo, kwa kuwa ni hamzatu lil ikhraji min hali ila hali, sara Muhammadun dha alkhairi kathir, amekuwa Bwana Mtume Muhammadin ni mtu mwenye kheri nyingi kabisa ambazo hazina mfano katika kusifika kwake. Kwa hiyo neno limekuja a'ta, thumma uskina tifau lkalima litamami binai lwazni fasara a'ta, fasara a'ta bisukun, a'ta yu'ti yu'ti i'taa yu'ti i'taa i'taa, ikaja katika hali za namna hiyo. Tunaposema ata, aslul kalima ata, kisha ikaja a'ta, kisha ikaja a'ta yu'ti i'taan ala wazni af'ala yuf'ilu if'alan. Sasa ili tuweze kutafsiri tafsiri iliyo sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tuna tafsiri katika hali ifuatayo. Ili hii tutafsiri kwa maana ataina, ataina, tuitafsiri tumekupa ewe Bwana Mtume Muhammad. Ili tuitafsiri hivyo, lazima na hapa ingekuja fasalli, fasalli lana, fasalli lana, fasalli lana, lazima ingekuja katika hali za namna hiyo biidhnillah. Tunaposema fasalli lana, maana yake fasalli, fasalli lana, ingekuja hivi hapo. Lakini kitaalamu katika ilmu ya balagha kuna vitu vinavyoitwa al-iltifat. Al-iltifat maana yake ni tunasema huwa al-intiqalu baina al-mutakallimi wal-mukhatabi wal-ghaibi au baina ithnaini maa, yani tunaweza ikabadilika kutoka kwa mutakallim ikaenda kwa mukhatab au ikaenda kwa ghaib, au inawezekana iltifati ikaenda katika sehemu zote kwa pamoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunaona kwa mujibu wa balagha, iltafata minal mutakallimi ila almukhatab, kwa maana kauli imehama kutoka kwa mutakallim, a'tainaka, tumekupa, fasalli lirabbika, swali kwa ajili ya Mola wako, ambayo tulitarajia fasalli lana, swali kwa ajili yetu, wanhar, na uchinje, sio lirabbika, kwa sababu lirabbika iltafata min almutakallimi ila almukhatab, imebadilika kutoka kwa mzungumzaji na imekwenda kwa mukhatab anayehutubiwa na kuelezwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ila alghaib. Fasalli lirabbik, yani swali kwa ajili ya Mola wako. Iltafata ila alghaibi, sio mukhatab, ila alghaib, imebadilika kwenda kwa ghaib. Rabbi, man huwa rabb? Huwa alghaib. Fasalli lirabbika wanhar. Na imefanywa hivi kwa sababu gani? Kwa sababu la ziyadati lkhairi ala man, yani kwa kuzidisha kheri mno kwa yule ambaye yukhatab, ambaye anayehutubiwa, ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa inna a'tainaka, hakika sisi ewe Bwana Mtume Muhammad, tafsiri iliyo sahihi. Sasa ukienda kwa mujibu wa watu wa fani ya sarfa, kwa kuwa hii ni hamzatu lil ikhraji min hali ila hali, hakika sisi tumekupa ewe Bwana Mtume utajiri wa mafanikio, tumekupa ewe Bwana Mtume utajiri wa kheri, tumekupa ewe Bwana Mtume utajiri wa maarifa. Sasa kwa kuwa vyote hivyo tumekupa, Anasema Allah, fasalli lirabbika wanhar, basi sali. Alfau harfu listinaf, tunaanza na harfu libtida, inaanza sasa ufanye nini baada ya kuwa umepewa. Kwa kuwa ni harfu listinaf, tunaanza sasa kuona fadhila gani inatakiwa azifanye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama kurejesha fadhila zake. Alfau harfu listinaf, alfau harfu listinaf. Fe hii tunasema ni harfu listinaf kwa sababu yanaanza matendo sasa ambayo kwa matendo hayo ni kama shukrani kwa Bwana Mtume kwa kule kupewa kheri nyingi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah anamwelekeza fasalli, basi sali, lirabbik, kwa ajili ya Mola wako, wanhar, lakini kadhalika na uchinje kwa ajili ya huyo huyo Mola wako. Fasaltu salli tunasema ni fi'lu al-amri mabniyu ala sukun wal fa'ilu anta ya Muhammadin sallallahu wa barik wasallam. Sasa cha ajabu hapa yakapita maneno, linapokuja fasil baina, yani kinapokuja kipambanuzi baina ya neno alafu ikaja wau lilatfi, tufidu wau latfi ambayo tunasema atfi hii inaungia katika swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar na uchinje. Ikija fasli hapa baina yao, maana yake la tufidu tartibi maa taaqub. Hii wau sasa inakuwa haifidishi utaratibu na kufatana. Mfano mtu akisema jaa Yusuf wa Aliyu, jaa Yusuf wa Ali, amekuja Yusuf na amekuja Ali. Maana yake hapa iwau tunaita wau lilatfi, tufidu lishtiraka ma qablahu wa ma ba'dahu fi nisbati hukmi ilayhima wal ismu ba'dahu yakunu tabi'an lima qablahu fi al-i'rab. Jaa Yusufu, amekuja Yusufu, wa Aliyu, na amekuja Ali. Sasa hapa itakuwa ni tartibi maa taaqub, kwa sababu lam yufasil bainahuma alfasil, kwa sababu baina ya Yusuf na baina ya Ali hakuna fasil baina yao. Sasa hapa fasalli lirabbika, sali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kuswali kwa ajili ya Allah ndiyo jambo linalotakiwa, anaambiwa Bwana Mtume. Lakini wanhar, wau inatueleza kwa sababu kuna fasil hapa, na suala la kuchinja kwa ajili ya Mola linakubalika. Mfano sasa, kwa kuwa fasili hii iko katika mazingira kama haya, ukichinja katika dua, mathala unafanya dua alafu ukachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ukatoa sadaka, fahadha jaiz, inafaa. Si ukawa umekaa nyumbani kwako ukaamua ngoja nichinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa jaiz, inafaa. Lakini ukiwa umekaa ukaona sadaka yangu mimi inanipendezea ni kuita watoto wasome Qur'an alafu nichinje nitoe sadaka, fahuwa jaiz. Kwa nini? Kwa sababu wao hii inaonyesha ya kwamba tendo la kufanya ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiridhia na kulikubali sio lazima liendane sambamba, unaswali na unachinja. Ingekuwa ni hivyo, kwa maana ingekuwa litartibi maa taaqubi, maana yake ingekuwa ukimaliza kuswali tu pale pale unachinja, ukimaliza kuswali tu hapo hapo unachinja. Sasa aya hizi zinatuonyesha ya kwamba ndani yake kuna ufundi wa hali ya juu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ukisoma katika wataalamu wa ulumul Quran, wao wanatuambia katika zile nguzo tano au sharti tano za mufassir wa Quran katika tafsir birrai Mahmud, katika tafsiri ya rai inayokubalika kisheria, moja katika tafsiri, yani katika sharti hizo wakasema mabwana wakubwa hawa, hasa ukimsoma Dr. Ahmad Muhammad Ma'bad, yeye anaeleza katika suala hilo, anasema vile vile ni kuitazama tafsiri, iwe tafsiri iwe inakwenda sambamba na asalibi lughati alarabi, misingi ya lugha ya Kiarabu. Yani iwe tafsiri inakwenda na misingi ya lugha ya Kiarabu katika tafsir birrai Mahmud, tafsiri ya rai zinazokubalika.
Moja katika sharti yake iwe tafsiri inakwenda sambamba na asalibi lughati larabi, misingi ya lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ukiona lugha ya Kiarabu tafsiri inakuja vingine na mfasiri anatafsiri vitu vingine, basi bila shaka itakuwa ni shida na itakuwa ni mushkil, na tafsiri hiyo hatuwezi kuikubali, hatuwezi kuichukua katika hali aina moja au nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunasema tafsiri halisi sasa, na tafsiri ili nitoe fursa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama haya tunasema inna a'tainaka al-kauthara, hakika sisi tumekupa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama maarifa mengi kwa sababu ni hamzatu liikhraji min hali ila hali. Tumekupa Bwana Mtume Muhammad kheri nyingi sana, kwa sababu ni alhamzatu lilikhraji min hali ila hali. Tumekupa wewe Bwana Mtume Muhammad yani utajiri mkubwa wa maarifa, kwa sababu ni hamzatu lilikhraji min hali ila hali. Sasa shukrani yako wewe ni kufanya nini? Fasalli lirabbika wanhar, kwa kuwa ni faul istinaf, shukrani ni wewe kusali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika wanhar, lakini kadhalika usiache ibada ya kuchinja, usiache kabisa ibada hiyo ya kuchinja, ni katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumeanza katika aya hizi, twende sambamba, tutakwenda katika zile aya tata, utaelewa kwa ufasaha biidhnillahi alkarim insha Allah.
Nadhani wanafunzi wenzangu tumestafidi sana. Umeona hili somo kama nilivyozungumza, kumbe Qur'ani walisema wenyewe wataalamu wanasema ni kalamu lafu. Lafu maana yake ni maneno ambayo yamekunjwa kunja, yamekunjwa kunjwa, yani kama fumbo. Kwa hivyo ili uweze kuifahamu vyema lazima lile fumbo lifumbuliwe, na ndio maana tukaambiwa Qur'an ni majazi, na majazi wakasema ni jam'ul maani almutakaththira tahta lafdhin qalil ma'a iban wal ifsah. Akasema kwamba majazi ni kukusanya au mtu kupata tafsiri ndefu kubwa pana chini ya kijineno kidogo sana. Hebu angalia haya yote yamezalika yote na mengine bado katika neno inna a'tainaka al-kauthar. Angalia jinsi gani Qur'an ilivyokuwa tamu, kana kwamba imeshuka leo. Mimi nina maswali.
Tayib. Alafu hapa pia ukitazama vizuri kwa watu wa fani ya balagha utabaini pia kuna kitu kinachoitwa as-saj'i. As-saj'i tawassu, anasema tawafuq al-fasilatayn fi harf al-akhir wa afdalu ma tasawat fiqaruhu. Wataalamu wanasema hivyo, wanasema saj'i maana yake ni yale maneno pia yanakwenda kwa vina ili kutengeneza ladha.
Naam.
Na yanapokwenda kwa vina maana yake na iliyokuwa bora ma tasawat fiqaruhu ni ile ambayo zile fikari zake, maneno yake, utaratibu wake unalingana. Tazama inna a'tainaka al-kauthar, alafu tazama fasalli lirabbika wanhar, utakuta inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, maneno matatu matatu katika hali za namna hiyo.
Naam.
Maanake tawafuq alfasilatain fi harfi alakhir wa afdalu ma tasawat fiqaruhu.
Allahu akbar.
Wataalamu wa balagha wanasema hivyo.
Taban. Kwa hiyo tunasema mimi hapa leo nina maswali ya msingi nataka tumuulize shekhe kwa faida.
Naam,
Namuuliza hapa shekhe kwa faida tu. Katika hili somo letu tumeangalia hii a'taina kal-kauthar. Tukaambiwa asili ya kitendo a'taina hii yani niseme ni dhati maanawi, yani mumkin istirja au istighfar ila asli, kwamba ni kitendo ambacho kinakubali kurudi kwenye asli.
sahih.
Tukasema asili yake ni atwa. Kama nina swali hapa nakuja hapo atwa, lakini katika kitendo hichi katika hii ataina tukaona kuna atwa imeongezeka hamza. Sheikh, ulituambia hamza hii ni hamza lilikhraj min hali ila hal. Je, ikiwa kama wanafunzi tunafahamu kwamba hii hamza pengine ingetakiwa tuseme ni hamza litaadia, kwa sababu inafanya kuja kwenye mutaadi ya fi'li, fi'il wa fa'il wa maf'ul nb. Je, tuna uwezo wa kusema ni hamza litaadia wa ikhraj, au itakuwa katika mfumo huo ni ikhraj peke yake?
La, kwa sababu kitendo ata ni kitendo lazim, ni kitendo mutaaddi, na kwa kuwa ni kitendo cha mutaaddi maana yake yatajawaz min Min fi'li lfaili ila almaf'uli bihi, yani kinavuka kutoka kitendo na mtendaji na kwenda katika maf'ulu bihi.
Naam. Naam. Naam.
Kitaalamu sasa, ikiwa katika hali ya namna hiyo, hamza itakayoanza mwanzo inaitwa alhamzatu lilikhraji min hali ila hali.
Taban.
Lakini ikiwa kama kitendo hiki kitakuwa ni lazim, la yatajawaz ila maf'ulun bihi, hakiendi mpaka maf'ulun bihi, hamza hii inapoingia itakifanya kitendo kile kuwa ni mutaaddi.
Mutaaddi. Taban.
Ingawa vipo baadhi ya vitendo hata ikiingia hiyo hamza kitabaki kuwa lazim.
Sawa.
Mfano asbaha, kitendo asbaha kitabaki hivyo hivyo, asbaha as-sabahu, bas imechomoza asubuhi.
Naam. Naam. Sabahu. Naam.
Hii inaitwa alhamzatu, yani inaitwa alhamzatu lirubaiya, yani au mulhaq lirubai, ni hamza inayofananishwa tu na kitendo cha arrubai, bas ndio kazi yake inakuwa katika hali za namna hiyo.
Na 40.
Kwa hiyo imeingia hii hamza kwa maana msemi ni fundi wa usemaji, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa anajua alipokuwa Bwana Mtume na hatua alizomfikisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabarik wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Taban, ikiwa inna a'taina kwamba ilitakiwa tuseme fasalli lana, fasalli lana wanhar.
Naam. Lana, naam.
Ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, ni kwamba huku sentensi ya kwanza imekuja inna a'tainaka alkauthar, anaambiwa Mtume kwamba sisi tumekupa wewe Muhammad kheri nyingi, kama ilivyokuja ikhraji, na maana tafsiri ikaongezeka.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Naona sasa hii fasalli lirabbika, hatuoni kwamba kutokana na mazingira hii labda asbabu ya kuto kuwepo kwa hii lana ni kwa sababu huyu a'taina ambaye tayari alikusha kuwa amezungumza a'taina ni maarufu, wa man hu Allah azza wa jalla. Kwa lirabbik hatuoni kama hii imekuwa inaweza kuwa ndo sababu ya kuondoka hii lana, au nini sababu ya lana isiwepo hapo, kwamba kama ilivyokuwa mizani ya huku labda tungeona fasalli lana rabbika, labda fasalli lana wanhar. Je, kwa nini imeondoka hii lana na ikawa katika mfumo huu? Unaweza kutusaidia hapo ni nini hasa kinasababisha iondoke hiyo?
Sahihi. Qur'ani ina mambo mengi sana na Qur'ani ni kitu kibora sana, kitu kilichokuwa bora sana.
Naam.
Ndio maana tukasema kuna kitu kinachoitwa al-iltifat.
Naam.
Al-iltifat tunasema huwa an yaltafita bilkalami baina al-mukhatabi wal-mutakallimi wal-ghaibi wa baina ithnaini minhuma ma'a, au inawezekana vyote viwili vikawa katika hali za aina kadha.
Ghaib. Naam.
Sasa tunaona iltifat, kuhama kutoka katika a'taina kwenda lirabbika, yani imehama kutoka katika mutakallim imekwenda katika ghaibi, yani lirabbika, kwa Mola wako, ishara ikibaini ya kwamba huyu Mola ambaye anayeyafanya haya la yadhlim ahadan, hana tabia ya kumdhulumu yoyote.
Lirabbik. Mukhata mutakallim ghaib.
Na ndio maana ukitazama lirabbika jinsi ilivyokuja, na hapa tunasema fasalli lana, swali kwa ajili yetu, kwa sababu tayari hii na dallatu ala alfa'ili lilmuazzam, ishafanya kazi yake, yani inajulisha mfanyaji anayejitukuza mwenyewe, ilishamaliza kazi yake katika hali za namna hiyo.
Alfa'il. Naam.
Na maneno akaja lirabbika wanhar.
Taban
Allahu akbar.
ya salam. Inshallah, kwa kuwa Qur'ani, je, hatuwezi kuona mtu mwingine anaweza akaleta fikra kwa kusema kwamba Qur'ani inathamini uwepo wa khas na uwepo wa kitu kinaitwa amu, khitabu ya khas, khitabu ya am, khitabu ya khas qasduhu ya am, khitabu ya am qasduhu ya khas, khitabu shakhs qasduhu al-akharin, khitabu al-akharin qasduhu akharin qasduhu inakuwa ni khas.
Sahih. Naam.
Tunasema ikiwa ni hivyo, mtu aweze akasema kwamba hii nahri hii ilikuwa ni khususia bil Makka kutokana na hii tayari imekuja kwa Rasuli na ilikuwa nakusudia masala ya harfi ya kula kwa ajili ya mtume peke yake na kwa ajili ya Makka tu pengine katika wakati wa Arafa.
Chinja ni kwa Hapana. Ndio maana tukasema hapa kuna fasil, yani waqa alfasil baina wawi alatfi, kumekuja kipambanuzi kinachobainisha baina ya wawi alatfi.
Naam.
Maana yake ishara, tendo la kuchinja ni ibada nyingine, haiambatani kabisa na ibada ya swala. Swala asali, lakini tendo la kuchinja ni ibada nyingine. Ndio maana ukawa kuna fasil bainahuma, ukawa na upambanuzi baina yao. Kwa hiyo sasa mtu akisema anafanya dua anachinja, Yuko sawasawa, kwa sababu hii ni ibada nyingine, haiambatani kabisa na habari hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtu akisema amekaa nyumbani kwake anachinja, yuko sawasawa, kwa sababu haiambatani na ibada nyingine katika hali. Lazima uwe una hiji ndio uchinje. Hakuna kitu cha namna hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kikubwa tu uchinjaji huo uwe ni kwa ajili ya Allah, isiwe kwa ajili ya shetani, mzimu na vinginevyo.
Naam, sahihi.
Kwa hiyo ina maana lau kama ingekuja katika aya fasalli wanhar, ina maana kama ingetoka hii fasli ingetoka, maana kila baada ya swala tano hapo hapo unachinja, kila baada ya swala unachinja, kwa sababu tayari ingekuwa iwau tartibu mataaqub.
Kila siku ingekuwa swala tunachinja. Sahihi. Naam, litartibi maa taaqub. Aywa. Lakini hapa imekuwa litartibi maa taaqub.
Taban ma tarakh inshallah khair wallah. Shukran laka ya akhi alkarim, wallahi nimestafidi sana. Nilikuwa na mgusagusa bwana ili azidi kutupa ziada, wallahi khair kubwa. Mambo yanaanza sasa, moto ndo umeanza kuwashwa na hakuna kuzima. Huo moto umewaka. Kesho tunaye shekhe hapa kwa uchambuzi mwingine. Hapa sasa tunakuwa tunachukua hadithi, tunachukua aya.
Sahihi.
Shekhe anazama kwenye usul, anazama kwenye balagha, anakwenda kwenye nahawi, anakwenda kwenye sarfa, anakwenda kwenye funun zote ambazo tunazijua, anatembea na insha Allah taala. Unaona hapo kuna sehemu kagusa kidogo kwenye ulumu alquran, akaeleza kwamba kumbe katika taratibu za mufassirin wale, ili tafsiri iwe kwa tafsiri ambayo madhmum na kuna mahmud, na mahmud tafsiri ambayo inakubalika na madhmum tafsiri ambayo haikubaliki.
Haikubali
Lakini akasema katika tafsiri hiyo, akagusa shekhe akaeleza kabisa kwamba kuna uwezekano wa kuwepo mtu akafasiri tafsiri ikiwa itaendana tofauti na asalibi za misingi ya lugha, maana yake moja kwa moja tafsiri hiyo tunaitupilia mbali, ni haijakidhi viwango.
lugha al-arabi, tunaitupilia mbali.
Lakini kumbe ili tafsiri iende salama na iwe sahihi, lazima ikidhi kufata zile taratibu zote za fani ya lugha ya Kiarabu. Na kwa nini isiwe hivyo wakati Mungu amesema inna anzalnahu Qur'anan arabiyya, inna anzalnahu Qur'anan arabiyya, kwamba sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa lugha fasaha.
Fi Qur'anan arabi la'allakum ta'qilun.
Neno fasaha lazima lije kwa lugha fasaha ya Kiarabu ili mpate kuwa na akili.
Sahih.
Lugha iliyo fasaha lazima iwe na kanuni. Lugha yote lazima iwe
Tena neno limetumika kama lile neno a'taina, inna anzalna au anzalna alqur'ana, anzalna alhamzatu lilikhraji min hali ila hali, ni hamza inamtoa mtu baada ya kufuga Qur'an kutoka kuwa mjinga na kuwa mwenye maarifa.
naam. Anzalna ila hali
Sasa aiwa.
taban. Nadhani hapo habari zimeeleweka. Nikwambie tu kwamba tusimchoshe shekhe, yupo katika maandalizi mengine na sasa hivi anaandaa darsa lingine, lakini pia tuna dua yupo tunampangia. Kuna watu ambao wako nje huko katika nchi za mbali. Sasa unajua utaratibu wa dua zao zinahitaji maarifa ya kutosha. Baada ya darasa hili tunaingia katika kupanga dua za watu kitaalamu ili zifanywe katika utaratibu wake wa mayuqaddam wa mayuakhar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.